Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Heshima yako.
Asante, nashukuru.
Kwa faida ya mtazamaji, kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Fidelis Majengo.
Ni shabiki wa Young Africans.
Mimi ni mwananchi mwenyewe haswa ndani ya nchi yangu.
Unajivunia sasa hivi furaha kubwa sana.
Kabisa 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 kabisa.
Umesikia mjadala ambao unaendelea hapa, tumeona mwenyekiti amechangia vizuri, lakini kuna wadau wa Simba pia ambao wame appreciate na kuna wengine wame appreciate ila hawajataka yani kukubali ile 100%. Kwanza wewe umepokeaje historia hii ambayo imeandikwa Yanga kwenda fainali kombe la shirikisho? Ulikuwa unalitegemea hili kwenye msimu huu?
Unajua mimi katika umri nilionao mpaka sasa hivi nashuhudia hii mara ya pili timu za Tanzania zinacheza fainali. Fainali ya kwanza nilishuhudia mwaka 93 kombe la Kafu, Simba na Stella Abidjan. Azim Dewji aliyekuwa mfadhili mkuu wa Simba alituvisha kanga wanawake kwa wanaume wote, uwanja wa Taifa sasa hivi unaitwa uwanja wa Uhuru. Tulivaa na tulishangilia Simba kwa nguvu zote, lakini mwisho wa siku Simba akafungwa goli la kwanza, uwanja ukazizima, si mashabiki wa Simba wala mashabiki wa Yanga, ikawa kimya. Tukafungwa goli la pili, mashabiki wa Yanga tukalipuka, uzalendo umetushinda. Kwa hiyo hii ni fainali ya pili nashuhudia katika umri nilionao. Namshukuru Mungu, nashukuru hilo. Yanga Afrika ni timu mzuri, imejipanga vizuri, karibu misimu minne mizima Yanga imekwenda taratibu, imejijenga, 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 sasa inakwenda kukamilika. Kama ukimsikiliza Profesa Nabi mwenyewe anakuambia hii timu nilionayo ina 45% ukamilifu wake. Kwa hiyo bado kuna 55%. Kwa maana hiyo ndio maana tunasema tunakwenda kukamilika.
Kwa hiyo msimu ujao inaweza ikawa ni noma zaidi ya sasa hivi.
Vibaya mno, vibaya mno, vibaya. Yaani itakuwa zaidi ya COVID, ni hatari zaidi ya COVID-19 msimu ujao.
Wanaosema msimu ujao unaweza ukakwama kwa sababu tumeona mchangiaji aliyopita anasema mtapangiwa timu ngumu kuliko hivi sasa hivi. Na una lipi la kumwambia kama unasema ndio kwanza 45% sasa hivi?
Hizo ni hadithi. Hizo ni hadithi, sababu hata wakati tunaanza Simba walituambia hamwendi kokote. Tukamfunga Zalani hapa, wakasema Zalani sijui timu ya Manzese. Wakaja Elilani, tukanao sare, tukaenda kwao wakatutoa, wakasema kwamba Yanga safari yake imeishia hapa, lazima tuelezane ukweli, kesha tolewa. Lakini Mungu si Abdalla wala Asumani wala Joni, Mungu ni Mungu. Tukaenda Tunisia, tukampiga kwa klabu Afrikana, tukarudi hapa. Wale waliosema Yanga ameshatolewa wakakaa kimya, hawakutaka tena kuongea. Yalipopangwa makundi wakasema kwamba Yanga mwaka 2016 alipata pointi 1, 2018 akapata pointi 4. Mwaka huu atapata tena pointi 2 au anaweza akarudia kwenye pointi 4. Kwa hiyo atashika nafasi ya 4 kwenye kundi au atashika nafasi ya 3, lakini nafasi ya pili wala ya kwanza hawezi akapata. Tukaingia uwanjani tukashika nafasi ya kwanza kwenye kundi, tukaingia robo finali, wakageuka. Robo finali mashindano gani? Si tumepata shilingi ngapi na nyewe mmepata shilingi ngapi? Kwa hiyo yale waliosema ya mwanzo yale Yanga afuzu, yale yote wakayazika. Wakaanza kwenye hela na mashindano. Tukatoka robo finali tukaingia nusu finali. Wakaibuka, si tushafika mpaka finali. Tumetoka nusu finali tumeingia finali.
Wanasema timu zilizopangiwa dhaifu, wakati wao wameshiriki mashindano haya, wamekwenda uwanjani, wameona baridi, wamewasha moto pale kwa Madiba, kuota moto uwanjani, wakapigwa faini ya dola 10,000 na kafu, wakarudi hapa. Mashindano hayo ambayo dhaifu, sisi tunaonyesha kwamba sisi tumewekeza. Uwekezaji si kulalamika kila siku kwenye vyombo vya habari napata hasara. Uwekezaji, weka mzigo, faida utavuna baadaye. Ndicho anachofanya GSM leo. Mohamed Dewji amechukua Simba huu mwaka wa sita, lakini kila mwaka kazi yake analalamika tu. Toka nimeingia Simba sipati hela, napata hasara. Toka nimeingia Simba sipati hela, napata hasara. Sawa, sisi hatutaki hasara, sisi tunataka tuone timu inafanya nini. Leo Simba wanakwambia sisi hatuwezi kushangilia robo finali sababu tumezoea. Wametolewa na Wydad, wameandamana, wamepiga gwaride airport, wamekanyaga maua ya watu, wanasema tumekufa kiume, tumetolewa na timu kubwa Afrika. Timu kubwa Afrika iko wapi wakati na nyinyi mnasema wakubwa Afrika? Timu gani kubwa tena Afrika? Unaona? Kwa hiyo aliyeshindwa hawezi akaishiwa maneno. Muungwana kama huyu mtakatifu aliyokuwa hapa ni muungwana. Amevaa jezi ya Yanga na amesema ukweli kwamba lazima tukubali Yanga Afrika mwaka huu is okay. Kama hutaki kajinyonge.
Nini la mwisho wa kuambia sawa wadau wa soka ambao wanakutazama?
Wadau wa soka mimi nawaambia kwamba wale USM Alger ni timu mzuri, sio timu mbaya, sababu TP Mazembe wakati anachukua kombe la klabu bingwa mwaka 2015 kina Mbwana Samatta, wachezaji wetu wa kwanza wa Tanzania, Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu wanavaa medali ya dhahabu ya Champions League. TP Mazembe 2015 finali anamfunga USM Alger. Mazembe anachukua kombe. Sawa, USM Alger mwaka 2018 tulikuwa nao sisi kwenye kundi ya mashindano haya. Tuliwafunga 2-1 hapa, wakatufunga 2-0 kwao. Kwa hiyo safari hii sisi tunawamaliza, tunaleta kombe Tanzania.
Wewe unalipa kisasi.
Tunalipa kisasi. Huu mwaka wa kisasi ni mwaka wa neema na nuru, na siku zote mama ndio analea familia. Mama anapokaa kwenye nyumba watoto burudani kabisa. Kwa hiyo rais wetu mama anatumwagia maua yetu, tunaburudika. Tumechukua 20 mechi mbili milioni 40, wakati wale mechi sita sijui wamepata milioni ngapi? Si mechi mbili tu milioni 40. Kwa hiyo kazi ya mama ni mzuri, na sisi tunamwahidi mama, hatutaki kumwangusha mama. Tunamuonyesha kwamba sisi wananchi tunaitetea nchi yetu. Hawa wanaotangaza utalii waache watangaze utalii. Sisi wananchi tunaitetea nchi yetu, tunaleta kombe hapa.
Asante sana kwa maoni yako.
Asante sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?